Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na data types. Tulihitajika kuweza kujifunza kipengele hiki kabla ya kuweza kujifunza literals, lakini tayari tuliweza kujifunza literals kwanza. Sio mbaya, wacha tuendelee na tuangalie kuhusiana na data types katika JavaScript. Fahamu kuwa data types katika JavaScript kwa sasa zinatambulikana aina 8 za data types katika language hii ya JavaScript. Takwenda kukutajia moja kwenda nyingine na kukuonesha mifano rahisi kabisa ya kuweza kunielewa, na usije ukachanganya baina ya data types na literals ambayo tuliweza kuzungumzia huko nyuma, kwa sababu ni vitu kama vinafanana hivi, lakini kuna utofauti mkubwa sana. Data types tunafahamu ni just ile aina ya data ambayo variable fulani inahifadhi ama imehifadhi, na katika JavaScript kuna utofauti mkubwa na language nyingine kama C++ ama Java katika kuweza kutambua data type ya variable fulani. Tutakwenda kuona hapa utofauti uliopo tutakapooneshana kwa mifano. So tuangalie hizi aina 8 za data type katika JavaScript. Ya kwanza kabisa ni boolean, na kuna hizi 7 ambazo nitakutajia hapa za mwanzo zipo katika kundi linaloitwa primitive types. Alafu kuna nyingine ya object ambayo inakaa katika kundi la reference type. So tukianza na hizi primitive types ambapo tunakutana na ya kwanza boolean. Boolean tunafahamu sote value zake siku zote inakuwa ni true ama false, na huwa inatumiwa sana kwenye logic au decision making. So kwa mfano hapa, let's say tupo na variable name yetu inayokwenda kwa jina la is online ni sawasawa na true. Unapoandika tu hivi tayari hii variable yetu ya is online kwa vile imehifadhi value ya true ambayo ni boolean value, basi tayari hii inatambulikana kama ni data type yake aina hii ya boolean. Very simple, just ni hivi tu. JavaScript kwa upande fulani haina mambo mengi, tutaenda kuona muda si mrefu hapo mbele kuna kitu nitaweza kukizungumzia ambacho kinatofautisha kati ya JavaScript na language hizi nyingine. So ukiachilia boolean data type, kuna null data type ambayo inawakilisha kuwa hakuna value yoyote, unaweza ukasema hivyo katika variable yako. Ni keyword maalum ambayo inatumika, tuliweza kuona katika literals kule pia tulikuta tukiongelea. Mfano halisi unapotaka kusema variable yako haina value yoyote lakini haiko undefined, kwa sababu kuna vitu viwili, undefined na null, ni vitu viwili tofauti hivyo. Wacha tuanze kuona hii null, tuandike mfano hapo, let user ni sawasawa na null. Unaona hii keyword tunaitumia kuweza kuspecify kama bado hii variable yetu hatuna value, tunaweka hii null, na hii inaonyesha kuwa hii variable ya user data type yake ni null, kwa sasa hakuna value yoyote. Sasa tuangalie aina nyingine ya data type ambayo tupo nayo katika JavaScript ambayo ni undefined. Sasa undefined ipo tofauti kidogo na null. Undefined moja kwa moja, let's say upo na variable yako umeiita user or let's say name, just unaideclare tu bila ya kuweza kuinitialize, kuassign kabisa value katika hiyo variable yako. Then tukiconsole hapa .log ndani humu tuweke name, oh sorry. Unaona hapa katika console yetu inasomeka undefined. Hii ni aina ya data type miongoni mwa data type ambazo JavaScript zipo nazo. Kwa hiyo hapa name hii just ni undefined, hatujaipa value yoyote, hatuja initialize wala hatukutumia hii keyword ya null. Tungeweka hapa null kuonesha kuwa kwa sasa hakuna jina lolote, basi hiyo ingekuwa katika data type ya null. Kuna tofauti nadhani umeweza kugundua hapo baina ya undefined na null, usije ukaweza kuchanganya hivi vitu viwili. Lakini vile vile ukiachilia undefined ambayo inamaanisha variable haijapewa value yoyote, na hii inakuwa ni default kwa variable ambazo umezideclare bila ya kuweza kufanya initialization. So kuna aina nyingine ya data type ambayo ni number. Hapa sasa pia kuna utofauti wa JavaScript na language nyingine. Aina ya data ambayo inashikiliwa ni nambari, iwe ni integer au decimal, itatambulikana kama ni aina ya data type ambayo ni number. JavaScript haina tofauti kati ya int na float. Nataka ulitambue jambo hilo, tofauti na language nyingine kama Java, C++ na language nyingine huko inakuwa tayari kuna utofauti mkubwa baina ya float na decimal, I mean decimal na integer. Okay, lakini katika JavaScript unakuta zote zipo katika kundi moja ambalo ni la number data type. So mfano hapa let's say tupo na let variable name yetu tuite age sawa sawa na 25.
Alafu tupo na pi, let pi sawa sawa na 3.14. Kwa hapa tupo na floating point number, tupo na namba ya kawaida ambayo ni integer whole number, lakini zote hizi zinatambulikana katika aina moja ya data type ambayo ni number. Unaona, ukihover cursor yako katika hizi variable zako utaoneshwa hiyo variable data type yake ni aina gani. Unaona hapo pi ni number, lakini pia ukija hapa ukiangalia age ni number. Nadhani utakuwa umeona utofauti uliopo baina ya JavaScript katika data type hii ya namba na zile language nyingine ambazo zinatofautisha moja kwa moja data type hii value yake ni float ama ni int. So ukiachilia hapo pia kuna aina nyingine ya data type ambayo ni BigInt. BigInt hii ni kwa nambari kubwa sana kuliko zile ambazo zinaonekana kwenye namba. Kuna namba ambazo kubwa haziingii katika data type ya namba, kwa hiyo hizo zitakuwa zipo katika kundi hili la BigInt, ambapo unapoandika hizo namba ambazo ni kubwa unatakiwa umalizie na n. Let's say hapa tupo na variable yetu inaitwa let big number ni sawasawa, alafu upo na namba zako nyingi tu hapa, lakini mwisho lazima namba zako hizo nyingi umalizie na n. Hii itatambulikana kama ni BigInt, aina nyingine ya data type ambayo unakutana nao katika JavaScript. Vile vile kuna string ambayo ni mkusanyiko wa character more than one, zaidi ya character moja inajenga string, inawakilisha maandishi. Hii tuliweza kuona pia katika literals kule, tuliweza kuona vizuri tu baadhi ya concept mbalimbali katika string. So hapa let's say tupo na variable jina letu ambao ni name sawa sawa, let's say Ali. Okay, sasa ukiangalia hii Ali ni value ambayo ipo katika hali ya string. Tumesema string tunatengeneza katika format tatu. Unaweza ukatumia double quote, unaweza kutumia single quote, unaweza kutumia backtick, na kila moja ina faida yake. So double quote ni ya kawaida ambayo inatumika kawaida, single quote alternative, lakini backtick ni template literals ambazo zinakubali expression, new line na vingine vingi ambavyo tuliweza kuviona katika literals tulipokuwa tunaongelea string literals. So hapa hii variable ambayo ni name itakuwa inahifadhi value ya string, kwa hiyo hii data type yake itakuwa ni string. Very simple. Lakini vile vile ukiachilia data type ya string, tupo na symbol katika JavaScript. Hii ni value ya kipekee na ni immutable katika value zetu kwenye variable ambazo tunakuwa tuna declare. Kuna aina hii ya data type ya symbol, na mara nyingi huweza kutumia kutengeneza identifiers ambazo hazijirudii, tunaita unique identifier. Let's say upo na variable yako let symbol 1 sawa sawa na unaanza kwa kuandika symbol, tutakuja kuitumia huko mbeleni. Kwa hiyo hakikisha unaangalia tutorial hizi hadi huko ambapo tutaweza kufikia ili kuweza kuona namna gani ambavyo unaweza kutumia hii symbol katika kodi zako, katika hizo logic ambazo utakuwa unatengeneza kwenye hizo website ambazo utakuwa unatengeneza. Okay, so symbol inaandikwa kama hivi, na ukiangalia hii data type yake ni symbol. Very simple. JavaScript imekusanya pia aina hii ya data type, pengine kwenye language nyingine haipo hii. Lakini vile vile tupo na kundi jingine ambalo nimekuambia ukiachia primitive types, tupo na object. Object tumeona katika literals ni vile vile ni just as a container ambalo limekusanya key na value pairs. Tofauti na primitive object tunasema ni reference type. Kwa mfano tupo na object yetu hapa let person ni sawasawa, tunafungua curly brace, tutakuja kufahamishana kutengeneza object tutakapofika katika hichi kipengele. So name ambao ni key na value yetu ni Ali. Kwa hiyo tunapohitaji ku access hii Ali moja kwa moja tukicall tu kwa kupitia key yake tumeipata. Lakini vile vile age sawa sawa na 30, kama ipo nyingine unaweka koma, unaandika key yako is student false value yetu, then imeisha hapo tayari. Object hapa tumeitengeneza, na hii itatambulikana kama ni aina ya data type ambayo ni object. Okay, function ni aina ya object pia, lakini ambayo ina tabia, inafanya kitu fulani. Okay, so hizo ni aina za data type katika JavaScript. Natumai kwa uchache umeweza kuelewa na namna gani ambavyo zinafanya kazi. So kuna kitu ambacho nahitaji uweze kukifahamu ambacho JavaScript ipo nacho, inataka kufanana na Python kama sikosei, inafanana kabisa. JavaScript ni dynamically typed. Unajua katika hizi programming language kuna hizi aina za programming language ambazo zinatambulikana kama ni dynamical typed. Huwa haina haja ya kuweza kutaja aina ya data pale unapozideclare variable zako, tofauti na katika language kama Java, C++ ambapo lazima uspecify hiyo variable yako inakwenda kuhifadhi data aina gani. Manake lazima uweke pengine aina ya data ambayo variable yako inakwenda kuhifadhi. Unaanza kwa kudeclare float jina la variable yako, alafu una assign sasa, na hiyo value lazima iwe katika hali ya float. Wale ambao wamejifunza language hizo tayari wanafahamu hiki ambacho nakiongelea, lakini katika JavaScript hakuna kitu hiko. Tayari una uwezo wa kudeclare variable yako bila kuspecify aina ya data. Hii sasa inamaanisha nini? Unaweza kubadilisha aina ya data ya variable kiurahisi kabisa. Let's say hapa tupo na variable jina ambayo tumeita name sawa sawa, tukaweka hapa Ali. Kwa sasa variable yetu hii name inatambulikana ikiwa na data type ya string kwa sababu imehifadhi value ya string, lakini moja kwa moja una uwezo wa kuibadilisha hapo ukaweka 4 mbeleni huko pengine ya programu yako, umeona, ukaweka 4 na hapa tayari sasa hivi inatambulikana hii variable ya name imehifadhi number data type value ambayo imehifadhi katika hii memory location yake. So unaona hapo tofauti uliopo, haina haja ya kuweza kuideclare. Sasa hapa kuna umuhimu na kuna hasara ya hiki kitu hapa, tutakuja kuelezana huko mbeleni. Kwa nilihitaji uweze kufahamu pia kuhusiana na issue hii, JavaScript ni dynamically typed. Natumai utaweza kuwa umepata hiyo concept. Kama hujanielewa vizuri, utaniambia katika sehemu ya comment tuweze kueleweshana. Ni concept ambayo muhimu kuweza kuijua basi, ambao ni miongoni mwa sifa za JavaScript. Lakini vile vile twende katika conversion ya data type zetu. JavaScript inaweza kubadilisha data automatically au manual, unaweza kuibadilisha mwenyewe. Kwanza kabisa tunakutana na hii plus operator. Plus operator ukichanganya string na namba kwa kutumia hii alama ya jumlisha, JavaScript hubadilisha namba kuwa string. Inamaanisha nini? Wacha nikuoneshe kwa mfano. Let tupo na variable yetu ya x ni sawasawa, tupo na string hapa. Let's say jibu ni okay. Halafu ukaja hapa ukaweka alama ya jumlisha mbeleni mwa hii string yetu ukaweka 42. Kinachokwenda kufanyika hapa, the answer is 42 inakuwa katika string. Hii x ni string kwa sababu ukichukua string ukitumia hii alama ya plus, tunasema plus operator, ukijumlisha na nambari, basi tayari hapo inajenga output ambayo ni string. Kumbuka hilo, usije ukaweza kufanya makosa kwenye logic ambazo utakwenda kuzitengeneza. Lakini vile vile ukichukua let's say let y ni sawasawa na 42 ukijumlisha ukaweka string yako let's say ni jibu. Kwa vile tumetumia plus hapa, inachokwenda kufanya itakwenda kuunganisha hizi na kuwa string, maanake data type ya y hapa itakuwa ni string na sio nambari. Tayari ukikuta string halafu ikatumika alama hii ya plus kuunganisha na nambari, yote hiyo inatambulikana kama ni string. Kwa hiyo data type ya y ni string, data type ya x pia ni string. Lakini vile vile tuangalie na hii nyingine hapa, let z sawasawa na string ambayo ni 37. Hii ni nambari lakini tayari kuna double quotation, maana yake ishabadilisha kutoka nambari imekuwa string. Double quotation hizo, nambari haiwi na double quotation. Ukijumlisha na 7, kitu hiki unapata string pia, maana yake unapata string ambayo ni 37, just inafanya concatenation 37, oh sorry, 37 7, just inaunganisha tu hii string yetu na hii nambari na tunapata string. Manake data type ya z hapa ni string. Natumai umeweza kunielewa kile ambacho nilitamani kuweza kukufikishia uweze kukifahamu kupitia hii alama ya plus, the way ambavyo ina uwezo automatically kuweza kuconvert hiyo data type ya variable yako na kudecide iwe ni data type gani ambayo imehifadhi hiyo variable yako, data ambayo ipo nayo. Lakini vile vile kuna hizi alama ya asterisk ambayo ni nyota, kuna alama ya minus na kuna alama hii ya slash ambayo hutumiwa pia kufanya conversion ya string kwenda namba. Kivipi? Let's say upo na string yako hapa 37, okay? Ukiweka hapa minus 7, semicolon. Labda nikuoneshe hii kwa kuitia katika console ndio utanielewa vizuri. So acha tuingize katika console uone .log, then hapa tuweke type of, then tuchukue hii tuingize humu, natumai itaweza kutupa majibu. Ya, umeona kilichofanyika? Hii ni string, lakini tumetumia hapa minus tukaweka number. Tayari hapa inatuonesha kuwa hii data type ambayo inapatikana baada ya kufanya kitu hiki ni nambari ndio ambayo itapatikana. Ambayo namba gani itapatikana? Ni 30. Maana yake 37 itatoa 7 na tayari itabaki 30 ambayo itakuwa ni namba. Kidogo inachanganya changanya hizi concept za hii JavaScript hapa, lakini sikiliza kwa makini ili uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo 37 ukiweka minus, ukiweka na 7 unapata nambari. Maanake inachukua 37 inatoa 7 unapata 30, ndio output ambayo utaipata. Kuoneshe labda uweze kuamini hichi ambacho nakiongelea. Wacha niondoe hii type of. Type of inaenda kukuonyesha aina ya data ambayo hiyo variable yako ama hiyo string yako au hiyo ambayo umeingiza kati ya haya mabano ni aina gani ya data type, na ndio maana hapa ikatoka namba. Kwa hiyo tukifuta hapa sasa hivi itaonyeshwa output ambayo ni 30 as a number, just imechukuliwa 37 ikatolewa na 7. Hii moja kwa moja automatically unaona imeconvert kwenda katika nambari na imeweza kuchukulia hii as a number, sio string. Hiyo ndio JavaScript na huo ndio mkiki mkiki wa JavaScript. Nadhani tayari umeshaanza kuona sasa the way JavaScript ilivyo na utofauti. Kwa hiyo inahitaji uweze kutuliza akili na uweze kuelewa vizuri ili utakapokuja kutengeneza logic zako usije kufanya makosa. Lakini vile vile kuna hii kutumia alama ya asterisk, nyota. Tumeona minus inakwenda kufanya hii string yetu kuwa kama ni namba, maana yake itakwenda ku minus. Lakini hata katika hii asterisk pia hii ambayo tumeweka kama string basi itakonvertiwa kuwa kama ni namba, itatambulikana kama ni namba na itazidisha na 7, tunapata jibu ili hapa ambalo ni namba 259. Fanya huko katika calculator unaambie jibu, je, ndilo hili 259 baada ya kuzidisha 37 na hii 7, utaweza kupata hili jibu. Lakini vile vile tupo na hii ambayo ni slash ambayo pia nayo ina convert hii string kwenda katika namba moja kwa moja na kuweza kufanya calculation. Nadhani utakuwa umeweza kuona. Kwa hiyo hii ni automatic JavaScript inaenda ku convert kutoka aina moja ya data kwenda aina nyingine ya data. So nadhani utakuwa umeelewa hapo, na tuangalie sasa manual namna gani ya kuconvert let's say kutoka string kwenda nambari. Ukihitaji kuweza kubadilisha string kwenda nambari manual, hii tulioona hapa mwanzoni ilikuwa ni tayari automatical JavaScript inafanya wenyewe kwa kutumia hizi operator. Mfano ile ya plus tuliweza kuona utakapoweka nambari na string basi yote kitu hicho kitachukuliwa kama ni string, lakini tuliweza kuona ukitumia times ama nyota hii asterisk inaenda moja kwa moja kuconvert ile string uliyoiweka hapo kama ni nambari na inazidisha moja kwa moja na hiyo nambari nyingine iliyokuwepo hapo. So natumai umeweza kunifahamu hapo namna gani automatically ina convert data type moja kwenda data type nyingine JavaScript. Tuangalie sasa manual kuconvert kutoka katika string kwenda katika number. Tunatumia parse int ya kwanza hiyo ambayo tunaitumia. So let's say unahitaji kuconvert nambari zako za kwanza ambazo umeziweka katika string zikifuatiwa na herufi, lakini unaona zihitaji zile namba za mwanzoni tu ndizo ambazo ziwe converted kwenda katika namba. Wacha nikuoneshe mfano hapa. Tunatumia hii parse int. Kwa hiyo hapa manual tunaenda ku convert wenyewe string yetu hii kwenda katika nambari, alafu A B C. Ukiangalia hii ni string ambayo tumepitisha humu ndani katika hii function yetu ya parse int. Sasa hii parse int huweza kuchukua sehemu ya kwanza ya string ambayo ni nambari kamili na ndio ambayo itaweza kutolewa. Kwa hiyo parse int, sorry nimekosea spelling hapa, ilitakiwa iwe a, ndio maana tuliweza kupata error huku. So parse int tayari hapa itakonvertiwa, hii ndio ambayo itatolewa as a number. Wacha nikuoneshe katika console ili uweze kuona output ambayo itatolewa. Console.log, then hii parse int iwemo ndani ya console. Okay? Na ukiangalia output ambayo tumeipata ni 1 2 3. Maana yake hapa tayari tumeshai convert, tumeshaibadilisha string yetu hii na tayari tumeweza kupata nambari. Na hii ilichofanya imeweza kutoa nambari zile ambazo zipo mwanzoni mwa string yetu hizi hapa, na zile herufi zimeweza kuachiliwa mbalini huko. Lakini vile vile unaweza kuconvert pia String yako ambayo itakuwa ina nambari zote katika hali ya float, lakini zipo katika string, ikaweza kukonvertiwa kwenda katika namba. So mfano hapa 3.14, hii itakwenda kukonvertiwa kwenda katika 3. Kumbuka hii ni string. Utakapoona kitu kimo ndani ya double quotation, haijalishi kama ni nambari zimo humo, tayari hizo ni string. Lakini hapa kwa kutumia hii parse int tayari tunaenda kuconvert kwenda katika integer number. Kwa hiyo kama katika hiyo string yako kuna nambari za integer, zitaenda kuchukuliwa hizo na zitaenda kutolewa na zitatambulikana kama ni nambari. Na kama hapa unavyoona tayari tumeweza kutoa hii 3 na tayari sasa hivi ni namba, sio string tena. Na kwa nini dot 14, yani decimal point kuendelea huku hazijatoka? Kwa sababu tumetumia parse int. Kuna parse float ambao unaweza kupata float yako nzima hii. Kwa mfano acha nikuoneshe hapo parse float. Hizi ni function ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuconvert hizo string kwenda katika number. Kwa hiyo parse float, f inatakiwa iwe kubwa hapa, sorry, mpata error hapo. Unaona imeweza kutoka namba yetu yote, floating point yetu namba nzima kama hivi, haijaweza kutoka integer ambayo ni namba tatu tu kama awali ilivyoleta tulivyotumia parse int. So hivyo ni rahisi sana kuweza kuconvert string kwenda katika namba kama hivi ambavyo umeona hapo. Lakini vile vile kuna kitu hapa kidogo unatakiwa uweze kuzingatia. Kuna issue hii ya radix. Kwa mfano let's say hapa tupo na 1 0 1. Nataka unotice hii output ambayo itatoka, alafu hapa tuweke int, parse int function yetu, then tuweke comma 2. Umeona kilichotoka, imetoka nambari 5, yani binary to decimal. Imeconvert hii binary kwenda katika decimal number na tumetolewa hapa 5. Kwa hiyo decimal number ya binary hii ni 5. Kwa hiyo hivi conversion vipo vingi sana, tutazidi kujifunza huko mbeleni. Kila tutakapozidi kuendelea kujifunza tutaona zaidi namna gani JavaScript inafanya kazi na namba. JavaScript ina special case katika upande wa namba, na nitakuja siku moja kuzungumzia issue hii katika video yake maalum, issue ya namba tu, kama hivi ambavyo unaona kama inachanganya fulani, lakini ukijifunza na ukatuliza akili utaweza kuelewa vizuri sana kuhusiana na nambari katika JavaScript. So hakikisha unafuatilia channel yangu ya YouTube ili basi nitakapokuja kufahamisha kuleta hizo concept mbalimbali ambazo ni mpya pengine kwa wewe ambaye ndio kwanza unaanza kujifunza JavaScript, kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona katika language nyingine, namna gani ambavyo JavaScript inafanya kazi na nambari. So sina la ziada leo katika video hii, kuna mengi ambayo tumejifunza hadi kufika hapa. Tusifanye video ikazidi kuwa refu zaidi. Tayari tumeangalia aina mbalimbali za data types. Unaweza kutumia ile type of kuweza kuona aina gani ya data types ya hiyo value ama data ambayo itakuwa imehifadhiwa. So unaweza kutumia pia ukajaribu huko na ukaona aina mbalimbali za data types ambazo tumeziongelea leo katika video hii. Asante sana, hakikisha una like video hii. Una maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment. Kuna kitu ambacho hujakielewa ama kile ambacho unahitaji tuje kukielezea zaidi uweze kufahamu, basi hakikisha unaniambia katika sehemu ya comment. Tukutane wakati mwingine katika video inayofuata, tutakuja kuendelea na kipengele kingine baada basi ya kupeana some concepts za data types. Najua wengi wetu tunatamani kuweza kuingia katika kuona namna gani JavaScript inatumika na HTML na CSS kuweza kufanya mambo mbalimbali, lakini kuna umuhimu wa kuweza kujua hizi basic kabla ya kuweza kufika huko. So tusiwe na haraka, tutafika huko na tutaweza kuona namna gani JavaScript inaipa uhai web page zetu na inaipa uhai site yetu na kuwa more interactive. Asante sana, usikose mwendelezo wa hiki ambacho tunaendelea kujifunza.